Nisomea Pete Marko 5, Marko 5. Nataka ukuwe na ujasiri kama huu. Kuna vitu we mwenyewe utavicommand kwa maisha yako na vikuachilie. Kuna vingine havihitaji kuhani akuja akusaidie. Kuna vingine havihitaji labda mtu akuja akusaidie. Kuna vingine vinahitaji wewe mwenyewe uviambie go, toka kwangu enda. Hebu isome 5 kuanzia. Haleluya.
Wakafika upande wa pili wa ziwa, wakaingia katika nchi ya Wagerasi.
Aha. Aha.
Yesu alipotoka kwenye mashua, mara mtu mmoja mwenye pepo chafu akatoka makaburini akakutana naye.
Aha. Aha.
Mtu huyu aliishi makaburini, wala hakuna aliyeweza kumzuia hata kwa kumfunga minyororo, kwa kuwa mara kwa mara alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguuni.
Aha. Aha. Aha.
Lakini akaikata hiyo minyororo na kuzivunja zile pingu miguuni mwake.
Aha.
Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumzuia.
Aha.
Usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Aha.
Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia, akapiga magoti mbele yake, akapiga kelele kwa nguvu akisema, "Una nini nami, Yesu mwana wa Mungu aliye juu sana?
Aha. Aha. Aha.
Ninakusihi kwa jina la Mungu usinitese."
Aha.
Kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, "Mtoke mtu huyu, wewe pepo mchafu."
Mm. Aha.
Yesu akamuuliza, "Jina lako ni nani?"
Somea kwanza hapo.
Amen.
Umeona huyu ni pepo, lakini ameshajua Yesu ni nani. Hawa watu wanayetumwa kwa maisha yako wanajua wewe ni nani na unaelekea wapi. Be sensitive. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huyu mtu akawa ameishi makaburini miaka mingi sana. Hakuna mtu angeweza kumfunga. Minyororo alizikata, kila kitu alizikata. Alipomwona Yesu akamkimbilia na akapiga magoti chini. Si ati ameokoka, hapana, bado ana pepo, ni ajenti. Lakini Yesu anatufundisha nini? Uwe sensitive kama mtoto wa nyoka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akamkimbilia Yesu, akamwambia Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kuamuru usitutese. Akamwita Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ameambia ule pepo mtoke. Yesu hakuenda mambo mengi, hakuenda baba baba baba. Ah, ah. Yesu hakuenda vituko vingi, alimwambia wewe pepo, na kuamuru umtoke mtu huyu uende kuzimu. Unapomtoa pepo, mtume mali nafaa aende. Maandiko yanasema nitachukua magonjwa yenu nitawapa maadui wenu. Sasa ukichukua roho inayokutesa uiambie nenda kwa adui. Sasa usiwahi kubali kubeba mtu kwa moyo wako, maana ukiwa adui wa mtu, ile mapepo zote zitatumwa kwako. Ni maandiko nitawasomea. Anasema nitachukua magonjwa yenu nitawapa maadui wenu.
Amina.
Lakini Yesu anamwambia pepo huyu na kuamrisha umtoke. Pepo akagundua mapema akasema hapana, usitufukuze tuende kule, tuambie tuingie hawa nguruwe. Kumbe pepo unapomtoa mtume penye nafaa aende, lakini ukimwambia toka, atahanga atarudi tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kumbe pepo inaongeleshwa, kumbe umasikini inaongeleshwa, kumbe hata hiyo biashara inaongeleshwa. Unafaa uiambie wewe biashara, kuanzia sasa roho hiyo ya umasikini na madeni na kuamuru toka, nenda, kama ni kuzimu, kama ni kule baharini, lakini mimi nitaua, sikubali ende kule baharini, tutesa watu, piga na kuua. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba unapoitoa iangalishe iende penye nafaa iende, kumaanisha hata wewe una ujasiri ya kukomando masikini, pressure, ulcers. Kumbe pressure inasikia maneno, kumbe ulcers inasikia maneno, kumbe umasikini inasikia maneno, kumbe divorce ni roho ambayo iko hai na inasikia. Ikiwa mchawi anaunda roho ya umasikini, alafu anaiambia endea ule mama, na inaenda. How comes Wewe unaogopa, waoga hawataingia mbinguni. Leo tunaenda kuiambia iende. Kama kuna yeyote ambaye ni adui wako, ni andiko imwendee. Mimi naituma kwa watoto wa mganga, mganga afilisike, afilisike na afilisike na asione na akuwe kipofu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Endelea na hiyo maandiko tumalize, tumalize.